Do about it?
Kwingineko, wakazi wa Nyahera Kasipul Kusini sasa wanawataka viongozi wa Nyanza na wa kitaifa kuangazia hali ya wasiwasi wa kutovumiliana kisiasa katika ukanda huo. Wakazi hao walizungumza hayo kwenye hafla ya upanzi wa miti ambapo zaidi ya miche 500 ilipandwa katika eneo hilo kwa msaada wa wakfu wa Kwame Otiende walioelezea hofu yao ya kudumaa kiuchumi kufuatia mauaji ya mwanaharakati wa kisiasa Evans Okoda ambaye mwili wake ulipatikana nje ya makazi yake yaliyoko Oyugis, kaunti ya Homa Bay mapema mwezi huu. Hata hivyo, wakazi hao wanayataka mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na serikali kuunga mkono miradi ya maendeleo.
Have planted more than 200 seedlings, and we have donated some more seedlings to the residents of this area. So we call upon every one of us to embrace tree planting.
The youth of Kasipul constituency stand united in strong condemnation of the recent killing of renowned Bonza Evans Okoda and the strategic loss of other youths in the line of politics. Such acts of violence must stop immediately as they harm our community and threaten its progress. These actions also risk scaring away non-political organizations like the Kwame Otiende Foundation and other foundations in Kasipul, which provide essential support to the needy in our constituency.
Mashirika